Mara ya mwisho umesikiliza Roundup ambayo ni session tunayokutana hapa katika meza tukizungumza mambo kadhaa ambayo yametokea hapa nchini Tanzania. Kuna mengi sana ambayo yametokea, tutayazungumza leo, lakini kubwa zaidi ni tukio la Miss Tanzania ambalo limefanyika katika ukumbi wa Julius Nyerere International Conference Center. Miss Tanzania aliyechaguliwa ni Queen Elizabeth ambaye anawakilisha Kinondoni. So leo katika Roundup ni mimi Frederick Bundala SKT Rawizi. Leo Baby Sky amekubali tuzungumze naye hapa atoe mawazo yake, lakini pia nipo na family friends ambao tumekuwa nao kwa kipindi kirefu tangu niko Bongo 5, Godfrey Rugambwa.
Serious.
Yeye ni miongoni mwa Instagramers na Twitterers au Twitter tunawahitaji nyie raia wana TOT Godi tunawahitaji.
Wana TOT, yes. Sisi tunaitwa TOT tu. Basi ukisema TOT maana yake Tito Tanzania.
Okay, lakini vile vile nipo na Lodi Harry, naye vile vile ni mtu wetu wa karibu sana ambaye amekuwa nasi kwa kipindi hicho.
Yeah, kama kawaida.
So tutazungumza kuhusiana na Miss Tanzania. Jamani, mmeweza kushuhudia, kuona katika social media tukio la Miss Tanzania limekuwa maarufu sana, hasa hasa katika upande wa negative. Naona kama vile watu hawajafurahishwa sana na maandalizi, lakini vile vile zawadi ya mshindi ambayo imetolewa, gari ambayo imetafsiriwa vibaya, watu wanaona kama vile
Haikustahili kupewa Miss Tanzania, yeah.
Miss Tanzania. Okay, so nitaanza kwa mmoja mmoja. Ladies first.
Yes.
Kwako baby, tueleze wewe mtazamo wako kwa ujumla baada ya kumalizika kwa Miss Tanzania.
Ni kama birthday ya Miss Tanzania upya, yani kama vile imeanza baada yamezinduliwa upya baada ya Basila Mwanukuzi kuamua kuandaa mashindano hayo.
Yamezinduliwa huko.
Mi nadhani tusiwe wepesi wa kuona kwamba kila kitu ni kibaya, kwa sababu kuandaa mashindano kama haya inachukua muda na inachukua pesa nyingi sana. Kwa hiyo mi sidhani kama kuna umuhimu sana, sawa, kucriticize sana, at least basi tuku appreciate na kuwapa moyo. Huu ni mwanzo tunaweza tukasema, kwa sababu huko nyuma mashindano ya Miss Tanzania yamekuwa na skendo na nini nini mpaka ikafika sijui walisitisha
Kulikuwa kuna wakati Miss Tanzania alivulishwa taji lake, Usiti Mtemvu akapewa mwingine kabla ya aliyeteuliwa, aliyechaguliwa jana, gari lake alicheleweshwa kupata mpaka serikali ikaingilia kati. Kwa hiyo imekuwa ni kumekuwa na PR, bad PR kwa Miss Tanzania.
mambo mengi, yani unaona mpaka mwaka jana hayakufanyika.
Haya kufanyika.
Kwa hiyo yameamua kufanyika mwaka huu baada ya Basila Mwanukuzi kuamua ku take over na kuyarudisha upya. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni mwanzo. Changamoto zinakuwepo nyingi, lakini mi nadhani tujaribu kuwapa moyo wale waandaaji ili next mashindano yanayofuata wanaweza wakafanya vizuri zaidi. So kuzidi, yani kucriticize kunazidi kupita kiasi mpaka hadi kunawafanya wale watu walioandaa wanakata tamaa. Mi nadhani tujaribu kuwa positive kidogo.
Let's talk about the car, gari ambayo mshindi amepewa. Watu wengi nimeona comments, mwingine anasema kwamba hata kama akipewa bure hawezi chukua kwa sababu ni gari mbaya, au sio?
Hai.
Wewe baby, unaionaje ile gari? Do you think ni gari ya, you know, yenye hadhi ya Miss Tanzania?
Actually kwa hapo ya sitaki kuwatetea, lakini kwa mimi kama mimi, kwa lile gari ni mara 100 hata ingekuwa hata IST kiukweli kuliko
Be honest, wala usitake kuwatetea au kufanyaje. Ile gari sio ile.
Mimi bwana personally kiukweli kabisa.
Shubwada mtupu.
yani bora hata IST new model kuliko ni kile kigari kiukweli.
Yeah. Baby Sky anasema gari ile sio. Godi vipi?
Mimi bwana kwenye swala la gari kiukweli nimekuwa shocked kwa sababu nakumbuka ilivyofanyika Lake Zone Mwanza zilitokea hizi changamoto za hivi, kamati ikasema kwamba bwana hiyo gari haifai, inatakiwa kubadilishwa na nini, na kweli kamati ya Lake Zone ikaweza kubadilisha siku moja kabla na kila kitu. Kwa hiyo nilitegemea kama kamati imeamua kufanya vile, basi na yenyewe itakuwa imejiandaa kisawasawa. Kwa hiyo I was shocked nilipokuja huku kuanza kuona ile Terios, nikasema kweli Terios ni milioni ngapi? Milioni 10 at least angalau. Yaani hata vijana wadogo tu Dar es Salaam hapa wanahangaika wenyewe tu. Wanamiliki Mark X, wanamiliki Harrier new model milioni 30, 35. Sasa kama kamati kweli ilishindwa hata kupata milioni 35 ya kumpa gari hiyo, hakuna mtu ange complain gari kama hiyo. Lakini Terios, afu Terios yenyewe inaonekana imechoka, imefanyaje? Kweli ni mwanzo, lakini kwa kweli na mimi mwenyewe personally, yani ile zawadi Kwa Miss Tanzania, yani hakudeserve ile kabisa gari. Hata kama bora anavyosema Baby Sky hapa, angalau hata angepewa EST watu wasinge complain. Unajua gari mpya inajulikana gari mpya. Sawa ni used Japan, lakini watu wameipiga kwenye rimu, kwenye nini, mpaka zile picha zikawa zinatuchanganya. Huyu akiposti huyu mpaka tunasema zingine zimeeditiwa, lakini kwa kweli kwa mimi ile gari angalau angempa EST, Mark X, Harrier new model, angalau watu wasingezungumza, lakini kwa Terios kwa kweli, lakini sio mbaya kwa sababu ndio mwanzo na hizi changamoto najua kamati ya Miss Tanzania itazichukua maybe next year kwa hizi changamoto, kwa sababu ndio mwanzo watazirekebisha hapo safari ijayo, na uhakika watatoa gari nzuri zaidi. Kwa hilo mimi ndio mchango wangu. Sijui bwana Rodieli yeye anazungumziaje kuhusu zawadi hiyo.
Kabla hatujaenda kwa Lord Harry, nisome ujumbe wa Ruge Mutahaba ambaye amempa moyo Basila Mwanukuzi. Ameandika, Basila, hongera sana mdogo wangu, kikubwa ulichofanikisha kufanya ni kuanza kurudisha imani kwa waliopoteza imani na hiyo brand. Sio siri, itachukua mwaka mmoja, miwili, hata mitatu kufika kwenye level ya kupata the same integrity na value iliyokuwa imepotea, kurudisha imani za wadhamini, wahisani, na mwisho sisi wananchi tutarudi labda kwa ukubwa kuliko ilivyokuwa. Umefanya makosa mengi sana kwenye hii hatua, ila ni sehemu ya ukuaji, because najua hakuna mtoto anajaribu kutembea bila kuanguka anguka. Kama Clouds Media Group tupo na wewe na mawakala wote kwa pamoja, mmewezesha jambo hili kurudi kupata heshima yake kubwa kuliko yote, ili kujenga heshima inayodumu. Uangalizi wa washindi uendelee kwa muda mrefu, kupata role models wengi kwa taifa letu. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo mkurugenzi wa Clouds huyo Ruge Mutahaba ameweza kutoa mtazamo wake kama vile amempa moyo Basila, lakini amesema kwamba nimepigia mstari kwamba umefanya makosa mengi sana. Let's address the elephant in the room, yani kukubali ukweli kwamba kulikuwa kuna blanda nyingi. Kabla sijaenda kwa Lord Harry, niungane na Ruge na Baby Sky vile vile kwamba huu ndio umekuwa ni mwanzo. Mashindano haya yalikuwa yamepotea kabisa, kuna wakati yalifutwa, Basila akajitahidi kupata hicho kibali, then ndio yamerudi tena, ndio tukio la kwanza amelifanya. Sawa, limekuwa na makosa mengi, lakini hebu tuangalie kwamba hivi karibuni matukio makubwa kwanza nyuma alikuwa ni Miss Tanzania pamoja na Kilimanjaro Music Awards, lakini matukio haya yote kama vile yalikuwa yamekufa.
Music Awards, yeah.
Sasa hivi Miss Tanzania imerejea, at least kuna cha kuongea kesho yake, hata kama kuna hizo blanda na nini.
Yeah.
Angalia nchi kama Tanzania sasa hivi haina tuzo, au sio? Najua pia Kilimanjaro ambao walikuwa wadhamini, miongoni mwa vitu ambavyo viliwakatisha tamaa pia ni kukosolewa na Watanzania kutokana na makosa mawili matatu ambayo yalikuwa yanatokea, wakaona ya nini kwanza tunapoteza pesa nyingi afu watu wengine hawana shukrani.
Sana.
Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo pia hizi kasoro na jinsi ambavyo zimejitokeza. Najua Basila kuna namna amejisikia vibaya, lakini nadhani tunajifunza zaidi kwa kukosea ili next time tuweze kufanikiwa zaidi. Nadhani pia nitoe wito pia kwa makampuni, kwa sababu yote haya yametokana na kwamba hakuna budget ya kutosha kuweza kununua gari kama Harrier kama aliyosema Godi hapa, au sio? Ndio maana amenunua gari, yani imeenda kimaskini maskini. Lakini niungane na Godi pia kwamba kama mistake waliiona kwa Miss Lexon ambayo gari kwa lile alafu wakaja kurudia wao pia kutoa gari ambayo ni dhaifu kama ile, nadhani ni kitu ambacho wangetafuta hata namna nyingine. Unajua, unaweza ukasema mpa mtu kiwanja cha milioni 10, ina make sense kuliko kuleta gari ya milioni 10 ambayo ni inaonekana kama ni ya bei rahisi. Lord Harry, ni wakati wako pia. Wewe vipi ndugu yangu, umeonaje?
Mi kidogo nitakuwa tofauti na nyie kwa sababu ukiangalia kwamba wakati Basila anachukua kutoka kwa Rino kwa Hashim Lundenga kuomba kibali cha Miss Tanzania, kidogo kulikuwa na utofauti. Na utofauti tunazungumza ni kwamba Basila alishakuwa ex Miss Tanzania, kwa hiyo aliona wapi Rino anapokosea. Umeona? Na tuliona mashindano ya mwaka juzi kabla haya ambayo gari ile ambayo alipewa Miss Tanzania iliyopita, umeona kwamba bado ilikuwa value yake ilikuwa ndogo na mashindano yenyewe. Kwa hiyo mimi nasema kwamba amerudia mistake ile ile ambayo imefanyika kipindi cha nyuma, ambayo ile ile ambayo walikuwa wanafanya Rino. Umeona? Kwa hiyo nasema kwamba okay, labda kwa sababu alikosa wadhamini nini, lakini still bado alikuwa anajua kabisa kitu gani anakifanya ambacho anatuletea Watanzania. Kwa hiyo Watanzania sisi tuli expect too much kwake, kwamba tuliona kwamba kutakuwa na utofauti mkubwa sana ile Rino ya Hashim Lundenga na Basila ambayo yeye kaichukua Miss Tanzania ambayo kwamba ilikuwa ishapotea. Kwa hiyo tukaona kwamba kama kijana, kama ex Miss Tanzania, kwa hiyo anajua value ya wale mabinti, umeona, anajua value ya Miss Tanzania, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo tulijua kabisa kwamba kitu kinachokuja ni kikubwa, na ndo expectation ya Watanzania wote kwamba kitu kinachokuja ni kikubwa. Kwa hiyo kuja kuona kwamba zawadi ya gari, mimi mwenyewe kidogo kilinishangaza. Kwanza nilishtuka. Kasa, hii gari ndio, unajua ile picha nilizoom mara tatu tatu. Yaani nilizoom kwa kuizungusha. Umeona? Nilizoom kwa kuizungusha kwamba kwa nini yani tena tunarudia makosa yale yale kwamba value ya gari haiendani kabisa na shindano wenyewe. Umeona? Na ukiangalia Basila kwa kweli, kwa kuangalia tu alijiandaa, yani pa PR ya nani ya Miss Tanzania ilikuwa kubwa. Umeona? Nafikiri hilo nalo tusimnani, kwa sababu naona kwamba PR ya nani ilikuwa kubwa na mara Tanzania tukawa tumeexpect vitu vikubwa, lakini tulichokiona jana jamani, kwa kweli okay, siwezi kumkatisha moyo,
Ndio. Na Basila yeye anajua hustle za Miss Tanzania, kwa hiyo sikutegemea ile gari.
lakini tunajua kabisa yeye alikuwa ex Miss Tanzania, alikuwa anatakiwa kwa Tanzania sasa alitakiwa afanye kitu zaidi ya kile, na tulitegemea kitu kikubwa zaidi ya kile.
Yeah. Haswa.
Sio tena arudi tena enzi za kina Rino Hashim Lundenga, mambo yalikuwa hayaendani. Umeona? Lakini mimi nasema kwamba ndo tunaanza, ndo mwanzo, lakini sio mwanzo wa kusema kwamba okay, we already know our mistake kwa tangia mwanzo. Tunajua mistake zetu zilikuwa mwanzoni. Kwa hiyo hapa tukitaka tuboreshe tu tuende mbele zaidi. Lakini tayari tumerudi tena, tunaanza kurudi nyuma, tunaanza kusema kwamba okay, tunaanza upya kwa nini? Hii sio muda wa sasa. Sasa hivi ndio itakiwa kwamba sisi tuboreshe iwe zaidi ya hivi. Sio kwa nani. Lakini tunampa nguvu. Asante kwa kujaribu, ila tunahisi kwamba mwakani value ya ile gari kwa kweli haiendani kabisa na shindano yenyewe, na pia ilikuwa ni kubwa, tulikubali.
Huo ni mtazamo wa Lodi Heri, au sio? Kati ya Lodi na Godi, na kwa sababu mimi nilikuwa na Baby Sky, hatukuweza kuangalia live Miss Tanzania kwa sababu pia kwa problem iliyopo sasa hivi ya vingamuzi, ni channel nyingi za nyumbani inakuwa ngumu sana kuziona.
Changamoto.
Kweli kweli.
Tatizo jingine ambayo bila shaka TCRA watafuatilia. Mimi na Baby hatukuangalia live. Godi uliangalia?
Nilikuwa naangalia kwenye Instagram tu watu
Okay, wewe uliangalia?
Yeah, hivyo hivyo na ya kuungaunga
Kuungaunga.
kuungaunga.
unaangalia na
Okay, cause naona pia miongoni mwa vitu ambavyo watu wame criticize ni performance, jinsi ambavyo organization ya tukio zima ilivyokuwa na nini, lakini haya ni makosa ya mara kwa mara ambayo huwa tunayaona katika events za Tanzania. Nadhani kwa hizo kasoro ambazo zimejitokeza na watu ambao wamemwambia Basila, naamini kwamba atajirekebisha na itakuwa perfect labda mwakani.
Mwaka ya
yeah, mimi naweza nikasema kwamba kwa kufanya tu review yangu ambayo ni kwa kuangalia na simu ambazo nilizipokea kwa watu ambao pia walikuwa nje ya nchi kuniambia tu kwanza kuhusu Miss Tanzania. Kiukweli kuna kwanza nani kwenye swala zima la burudani, kwa kweli tulifeli kwenye Miss Tanzania, kwa sababu yani burudani ilikuwa ni bado ilikuwa ni loko, yani bado haikuonyesha kwamba kweli hii ni burudani ya Miss Tanzania.
Sio ile Miss Tanzania tuliyoizoea Tanzania.
Yani sio Miss Tanzania tushazoea kwamba tunaona kweli burudani, warembo wanavyoonyesha burudani au performance ya wasanii wetu wa ndani ambao wanaonyesha ndani ya Miss Tanzania, bado ilikuwa ni ya chini sana.
Wasanii.
Kingine nazungumzia kwamba watu kingine walichocriticize sana ni vazi la bichi. Umeona? Vazi, warembo walivaa vazi ambao kila mtu yani akisema hiki nini ambacho tunakifanya. Sijui sasa kama labda ilikuwa ndo tamaduni zetu ambazo zilikuwa zinalindwa au ni kwamba ndo wenyewe waandaaji walipanga kwamba hili vazi ndo lionekane la bichi. Kwa hiyo ukiangalia hivyo vitu unaona bado performance ilikuwa bado chini hata ya jukwaa zima la waandaaji ambao waliandaa stage ile performance ya wasanii mpaka warembo wetu ambao walikuwa na nani.
Performance pamoja na vazi la beach vimekosolewa. So kulikuwa kuna hype vile vile kabla ya tukio lenyewe kuhusiana na kwamba Hamisa Mobetto ndo ambaye alikuwa MC pamoja na Godfrey Deogratias wa Nirvana EATV. Kupitia SNS niliuliza baadhi ya followers wetu wa Instagram kwamba kiwango cha kudamshi cha ma MC hao kilikuwaje. Naona kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema 0 na nini. Sasa unajua pia Katika hizi vitu unaingiza utimu, kuna watu labda hawamkubali Hamisa, watu hawamkubali, unajua zile. Kwa hiyo labda niwaulize mmoja mmoja, au sio? Kwa hizo clip ambazo umeziona, mimi nadhani Hamisa akafanya kazi nzuri sana, kwa sababu watu hawajui kwamba hofu nyingine kubwa iliyopo katika binadamu ni kuongea mbele ya watu, na kazi ya UMC sio ya Hamisa Mobetto. I mean, kazi yake tunafahamu ni modeling, sio?
Yeah.
Godi, kama umeziona hizo clip, unahisi shughuli ya Hamisa kama host ilikwenda vizuri?
Yani mimi kwa mimi nilivyoona kwa kupitia clip, zile clips zote tofauti tofauti za Instagram. Kwa kweli yani kwanza sikujua kwa nini waliamua nafasi hiyo. Maanake ndio hizo tunazozungumzia katika uboreshaji. Jamani, kiukweli miaka nyuma tuliozoea ya Miss Tanzania, yani ilikuwa show kubwa Tanzania, Miss Tanzania na Kilimanjaro Music Awards. Yani ikishakuwepo hapa nchi nzima. Unajua mimi jana nimekaa maskani na piga story na watu. Kuna watu walikuwa hata hawajui kama kuna Miss Tanzania leo. Jana walikuwa hawatawafahamu kwa sababu tu ya maandalizi. Sasa kuna yani kwanza zinaanza introduction, tunajua kabisa bwana MC anakuwa mtu fulani. Sasa sikujua kwa nini waliamua kumchukua Hamisa, au kwa sababu alitrend au vipi. Alijitahidi kwa uwezo wake, lakini yeye hakudeserve kuwa MC katika shughuli ile. Shughuli na wenyewe tumewazoea pale, mda alikuwa anasimama kipindi hicho kama Jokate Mwegelo akisimama pale, kuna miradi yayo. Yaani ukisikia sauti unasema wewe mwenyewe una shauku kujua kusema bwana huyu mtu anazungumza. Na mfano tulitoka kidogo kwenye zawadi ya gari kwenye kuboresha. Mwanzoni miaka ya nyuma mtu nafikiri kuna mwaka fulani alipewa jipu Miss Tanzania. Sasa kama miaka ya nyuma jipu humu 2018 ishatoka mipira ya ajabu iliyokuwa imetokea. Kwa hiyo tuli expect kuna gari tunakuja kuja kupewa Terios. Yaani tena tunarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Sasa hizi gari zinazokiki hapa Mark X, Harrier new model, umeona bwana, ndio gari zinazokiki. Sasa tunakuja kupewa Terios. Kwa hiyo Hamisa kwa kweli amejitahidi kwa uwezo wake, kwa sababu sisi tunajua professional yake ni modeling. Kwa lakini kupewa nafasi ya UMC kwa kweli waliamua, sijui wenyewe maandalizi ya kamati ya Miss Tanzania, lakini kiukweli hakudeserve. Labda maybe labda nayo budget huwezi kujua, maana majina makubwa nayo ukianza kuyapeleka pale shughuli. Lakini Hamisa amejitahidi kwa uwezo, lakini ile haikuwa nafasi yake kwa Miss Tanzania kuwa MC.
Lakini kingine mimi niongeze kwamba ukiangalia mashindano kama ya Miss Universe, MC huwa anatangazwa mapema sana, anaanza ku create hype mapema.
Mapema sana. Yes.
Nakumbuka Hamisa ametangazwa siku moja kabla.
Siku mbili kabla. Siku moja kabla.
Siku moja kabla.
Yeah, kwa hiyo it was a huge surprise, au sio?
Siku moja kabla.
Angalia sasa hivi Miss Universe kwa mfano, Steve Harvey huwa ana host, amehost kwa miaka mitatu nadhani mfululizo. Anatangazwa mapema hata mwaka mmoja kabla, au sio?
Yes.
Kwa hiyo watu wanakuwa wanamjua kabisa bana next, kwa sababu ni mtu mkubwa naye ana fans wake, unajua.
Kwamba next year MC fulani.
Kwa hiyo nadhani next time Basila ajitahidi na kamati nzima.
Yeah.
Ma MC ni part kubwa sana ya show.
Yeah.
Kama tukiwafahamu vizuri na of course akatafuta watu ambao kama ambavyo Godfrey ame suggest, watu ambao wana majina na ambao wanaijua ile kazi, ingependeza zaidi.
Yeah.
Lakini kabla sijakwenda kwa Baby Sky pia aweze kuongeza chochote, nisome Nikki wa Pili alimpongeza pia Basila akasema, sasa nimpongeze mwandaaji wa Miss Tanzania Basila Mwanukuzi, kwanza kwa kuwa ni mwanamke, yes. Pili, kuona fursa katika passion ya urembo. Tatu, kurudisha Miss Tanzania iliyokuwa imepotea. Nne, kwa kuanza na kidogo, lengo si zawadi, lengo kujenga brand ya Miss Tanzania na urembo pia. Nachosema songa mbele, ifanye kuwa taasisi, itengeneze pesa na ajira kwa mwaka mzima. Warembo watano waliopata ajira nao watatengeneza ajira kwa wapiga picha, wabunifu na watu wa branding. Media zimepata content, biashara zimetangazwa, watu wamepata burudani na fursa kibao. Umezifungua ni kwa vijana kufikiria kuziendeleza kutokea jana kwenda mbele. Wenye wingi wa lawama wana uchache wa kuona fursa, au sio? Kwa hiyo Nikki wa Pili ameungana na Ruge na wengine pia kumpongeza Basila kwa hiki ambacho kimetokea, kwamba at least ameweza kujaribu, au sio? Baby Sky, umemwona Miss Tanzania Queen Elizabeth, unaonaje?
Yeah.
Unahisi amestahili kuwa Miss Tanzania?
Mwanamke mwenzio.
Mwanamke mwenzake.
Dada vua.
Kama hivyo shujaa
Yeah, Queen Elizabeth mi naona amestahili kuwa Miss Tanzania.
Yeah, black beauty. Unaona eh? Yani kwa kweli namwombea aende akaliwakilishe taifa letu la Tanzania vyema kwenye Miss World.
Alipiga ngenge pale la kutosha pale.
Yeah,
Yai
Yeah.
Na
limelala pale.
kabisa.
kujiamini,
Nafikiri alijiandaa vya kutosha.
Yeah.
Sio alijiandaa tu, misingi pia ya shule yenyewe ilisaidia.
Kwa sababu ukiangalia kwamba yeye ndo alikuwa Miss Ocean, yeah, Miss Dar es Salaam, nafikiri Miss Dar es Salaam, Miss Kinondoni.
Miss Dar es Salaam, Miss Kinondoni, Miss Dar es Salaam mpaka Miss Tanzania.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba alijiandaa, kwamba timu yake nzima na hata kamati nzima ya Miss Tanzania pia mimi nawapongeza kwamba kuona kwamba shule pale inaonekana ipo mtu sahihi.
Wamemchagua mtu sahihi kabisa.
Kwa hiyo kwa kushinda kwa kweli amedeserve na
Na kwa hiyo amedeserve kushinda na pia alideserve zawadi nzuri ya gari. Kabisa.
Zaidi ya ile ile.
mimi nikitegemea nione pale Mark X, nikitegemea
Kabisa. Yaani kabisa.
Yaani mimi ningeangetoa makeki au mpira au nani.
nione Range. Umeona? Unajua kama God alivyosema kwamba zawadi sisi tunaanza kurudi nyuma.
Hadi ya Mungu.
Yaani tunarudi tena nyuma miaka hiyo ya zamani, kwa sababu ilifikia wakati Miss Tanzania alipewa paka nyumba.
Yeah.
Nafikiri Miss Tanzania nyumba. Umeona?
Yaani hizo ndo zawadi tunazotaka.
Kwa hiyo unaona kwamba hizo sasa hivi unafikia mtu anapewa kitanda, umeona? Kwa hiyo kuna moja clip nilikuwa naangalia YouTube, naona kwamba sasa hivi anaanzishwa maisha.
Yeah, kitanda. Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba waandaaji kama vile walikuwa wanaogopa kwamba expenses na
Mi nadhani kwa mtazamo wangu mi nadhani wanamwanzishia maisha kutokana na kwamba si unajua. Si unajua tena.
ndio hiyo nasema sasa zawadi ya kitanda
Zawadi ya kitanda.
Subiri.
kama
Ngoja, wanamwanzishia maisha hiyo, wanampa gari, wanampa kitanda, sijui watampa nini, wanamwanzishia maisha ili ya focus kwenye, unaona kwenye masuala yake ya umi.
lakini si kwamba waoni kwamba tunarudi nyuma sana. Sasa mtu anaanza kutafuta kitanda tena, zamani iko milioni 5 unampa 10, kawa gari kawa nyumba, umeona? Sasa tunarudi tena unampa
Naona ameamua kutoa hivyo vitu kwa sababu unajua sometimes hela unapewa hela afu unaenda
Wewe zawadi ya Miss Tanzania umpe kitanda.
yeah.
unakula hela
Mjomba wa kitanda mwenyewe si anacho bana.
Haya, lakini wamethubutu.
wewe ukishika hela mkononi.
Kuthubutu wamezubu huko kote katika kuungaunga tu.
Afu unajua kuna kitu kimoja nimekiona kwamba kuna kitu kimoja nimekiona pale kwenye Miss Tanzania kwamba Hamisa tuliambiwa ni host, lakini
Yaani hawakujiandaa kuthubutu.
Yeah.
hakukaa sana front kwa katika kuendesha shughuli nzima.
Mi nadhani alikuwa kama anaogopa ogopa.
Fikiri. Kwa hiyo nilikuwa naona au alikuwa sijui ana shughuli mbili,
Alikuwa no nervous.
Ndio maana mimi nimekwambia
umeona? Kwa
Alikuwa
hakudeserve
sababu anaweza akaja mbele akaongea maneno mawili akarudi tena nyuma.
nervous, alikuwa. Lakini ngoja nikwambie kuongea mbele ya umati ule wa watu.
Sasa labda
Na ndio maana ile shughuli kipindi kile unakumbuka kuna Miss Tanzania iliendeshwa na Joketi na pamoja na Millard Ayo.
Yeah.
Tulipewa wiki moja kabla na wao wenyewe wakaanza yani kuamsha amsha.
Umeona?
Sijui unanielewa? Wenyewe wakaanza kuamsha, yani tunaujua mziki wa Joketi kwenye kutangaza, tunaujua mziki wa Millard Ayo kwenye kutangaza. Yani ndio shughuli yao. Kwa hiyo hawezi kukaa nyuma. Kila mtu anajua Millard ataongea nini. Lakini sasa yeye anaanza kukaa nyuma wakati yeye ndo sisi tunataka kumsikiza. Yeye ndio muongozaji wa shughuli. Unajua sasa na shughuli ya harusi. Shughuli ya harusi siku zote kwenye kamati tunavyokaa kwa uzoefu. Maana yake kwanza tunataka kumjua MC. MC ndio atafanya harusi iboe au ichangamke.
Au ichangamke. Yeah.
Sijui. Alafu lingine alikuwa anazungumzia hili kuhusu kuongea lugha. Nakumbuka nani Dr. Harrison Mwakyembe, waziri wa michezo, alizungumza, niliona kipande cha speech yake akisisitiza kwamba Watanzania, Miss Tanzania, jitahidini kuongea Kiswahili. Maana yake Kiswahili katika taifa hii, katika lugha 6,000 duniani Kiswahili ipo, na katika top 10 Kiswahili ipo. Kwa hiyo wajitahidi kuongea Kiswahili, ingawa anaona wengine Kiingereza chenyewe cha kuungaunga na nini, lakini Dr. Mwakyembe alisisitiza watu waongee Kiswahili. Of course pale watu wametofautiana, kama nani Queen Elizabeth pale lugha yeye imelala, lakini kuna wengine pale tumewabeba tu. Kwa hiyo wangeongea tu lugha ya Kiswahili. Sasa mtu anaanza kuangalia, kila mtu anaangalia Kiingereza ili unajua tatizo la lugha ya Kiingereza, tuna mentality mbaya sisi watu.
Yeah.
Yaani mtu akijua Kiingereza, yeye anaonekana ndo kasoma, ndo unajua sana, sijui na nini, sijui hakuna.
Kiingereza ndio unajua kabisa kasoma. Hakuna.
Kuna watu unaongea Kiswahili
Unaongea Kiingereza, lakini Kiingereza chenyewe cha kuombea maji.
cha kuombea maji. Unaona, maana ndio wanasema kuongea Kiingereza bila hela ni kelele.
Kila mtu siku hizi anajua.
Umeona? Sasa
wakumbuke kwamba Kiswahili ni lugha ya tatu Afrika ambayo inazungumzwa ukiondoa Kiarabu na Kiingereza, kwamba Kiswahili ni lugha ya tatu.
ndio maana Dr. Mwakyembe amesisitiza watu waongee Kiswahili.
Lakini bado hapo hapo na mimi swali langu nafikiri ndugu zangu wote tuanze kushare kwamba kwa nini Hamisa alikuwa backstage zaidi kuliko na wametuambia ni host, lakini backstage alikuwa most of time alikuwa backstage, anakuja tu anadokoa kwamba okay, alikuwa na shughuli zaidi ya moja, au ndo kwamba waandaaji walikuwa wanaendana na trend ya Hali inayotokea katika mitandao yetu ya jamii.
Shule ya watu ile kaka.
Yeah, mi naweza nikasaidia kujibu kwamba Hamisa amechukuliwa kama host kwa impact yake, influence, bila kujali kwamba atafanya vizuri ama vipi.
Nadhani. Yeah.
Sasa kwa sababu ni shughuli nzito kidogo, nadhani yeye mwenyewe aliona kwamba nikionekana sana naongea au nafanyaje, naweza nikaharibu ama nikafanyaje. Na siku zote kama unataka, unahofia jambo, kama unataka usionekane ni una weakness, ni bora ufanye mara chache kuliko kufanya mara nyingi. Kwa hiyo ameilinda brand yake kwamba hajaibisha, hajazingua, hajafanyaje. Ameplay part yake ambayo alitakiwa afanye, na so far so good, hajaharibu kihivyo. Unajua ni kwa sababu hakutaka kujiexpose sana, labda kwa sababu sio mzoefu. Kuongea mbele ya watu MC sio kazi ndogo jamani.
Bwana pia nasikia kwamba aliingia na ulinzi mkali pale.
Sasa swala la ulinzi.
Sasa sielewi.
Nani aliingia na ulinzi mkali?
Sio Hamisa sasa na ulinzi mkali nasikia sasa yaani bado sikuelewa kwamba ulinzi ule kwamba ulinzi ulikuwa mkali kwa kweli.
Nani? Hamisa. Hamisa aliingia na ulinzi mkali, yani waandishi wa habari hawakupata nafasi ya kumhoji.
Kwa hiyo huwezi kumsogelea. Pali.
Mimi nafikiri ulinzi mkali wa Hamisa kiukweli mimi nilianza nafikiri nilikuwa napitia Instagram. Katika Instagram kuangalia naona baadhi ya mitandao wanasema bwana wananiu sijui waandishi wa habari waula kwa chuya wameshindwa kupata nafasi. Na maana najua kabisa kwa vyombo vyetu vya habari na sisi tulivyo tunapenda udaku. Shughuli yote, swali la kwanza Hamisa yuko kwenye Miss Tanzania, lakini hii swali angeuliza la kulogwa. Oh, ni kweli bwana umemloga bwana Chibu Dangote, sio na nini? Nafikiri na kamati ilihisi hivyo na hivyo vitu. Kwa hiyo walikuwa na ulinzi wa kutosha. Hamisa alienda kufanya kazi iliyompeleka kuhusu Miss Tanzania, strictly Miss Tanzania. Kwa hiyo waandishi wa habari hawakufanikiwa. Wakitaka kumuuliza maswali yao ya kulogwa sio nini, wamuulize nje ya Miss Tanzania. Kwa kweli Miss Tanzania kwa kamati, kwenye kamati yao naipongeza kwa hilo. Kwa sababu shughuli na mimi nawapongeza, maana wangetoka kwenye mada wanaanza kumuuliza hivi, walifanikiwa.
Mimi kwa kweli natoa big up sana.
Hamisa hakupata, hakuna mwandishi wa habari aliweza kupata nafasi ya kumhoji habari hizo. Shughuli ya pale ilikuwa ni Miss Tanzania. Sasa masuala haya mengine wamtafute nje ya Miss Tanzania. Kwa hiyo kamati hilo mliliweza, kama mliliweza hilo, kwenye mengine mlipunguza, lakini kwa hilo kamati nawapongezeni sana.
Yes, alichokizungumza Godfrey kuhusiana na Hamisa kuhofia kuulizwa maswali ya zile voice note ndicho ambacho pia tulikuwa tunataka tukizungumze katika roundup sasa hivi, lakini kwa sababu hii ya Miss Tanzania imekuwa sensitive sana, nadhani tufanye session inayokuja baada ya hii hapa. Kwa hiyo hapa sasa hivi tumefikia mwisho. Ni topic ndefu sana, tungeweza kuzungumza kwa muda mrefu sana. Nimshukuru sana Baby Sky, Lori Harry pamoja na Godfrey Rugambwa ambao tumekuwa na roundup leo hii. Mimi naitwa Frederick Bundala. Wewe pia mwana SNS una haki na una uhuru wa kucomment. Tupia comment yako, kitu gani ambacho ungependa kuchangia kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza? Kitu gani kimekufurahisha katika Miss Tanzania? Kitu gani kimekuboa? Kitu gani kimekushangaza? Na mambo gani ambayo ungependa kushauri kamati ya Miss Tanzania yaboreshe katika mashindano yajayo? Asante sana kwa kutegea sikio roundup hii. Tukutane katika roundup nyingine punde.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.